Ndani yako na Kristo ni ule uhai na ameuficha kwenye roho yako. Dunia ikikuangalia wewe na wale ambao hawana lile neno la uzima kama mnafanana, lakini tafadhali wakupe muda kidogo, watajua kwamba wewe sio kama wao. Mwambie mwenzako, usiniangalie hivyo, mimi sio mboga, nipe muda ndio utaelewa. Huu ni mti wa kutumainiwa, huu ni mti wa kutegemewa, huu ni mti wa kukimbiliwa. Tai watakaa juu yake, wanyama watakaa chini yake. Utakuwa mti wa kukimbiliwa. Ingawa kwa hatua hii unaonekana kama nini? Kama mboga za kondeni. Kaa kidogo, mwambie mwenzako, usinikatie tamaa, acha kunichuma, mimi sio mboga, nipe muda, utajua ya kwamba kuna chachu ndani yangu. Nasema na mtu fulani hapa, ufalme wake uje. Wewe una chachu. Dakika za mwanzo ni kama mnafanana. Anasema ule mharadali ukaonekana ni kama mboga za wapi? Za kondeni. Kumbe haradali ina kitu ndani yake, inaenda mbali, ila itapita mapito ya mchicha, itapita mapito ya Chinese, itapita mapito ya mnafu, lakini sio mnafu, sio mchicha, sio maboga, sio majani, ni mti wa kutegemewa. Ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo kwetu. Unajua dunia inatuchezea kwa sababu inatuona sisi tunafanana na dunia. Hivi unajua dunia haiwezi ikaona kile Mungu anachokuwekea mpaka baadaye matokeo yakionekana ndio unaanza kushangaa, he, huyu vipi? Ametoka wapi? Hizi pesa zinatoka wapi? Haya mafanikio yanatoka wapi? Mpaka udhihirishe kile kitu kilichofichwa kule ndani, kianze kuingia kwenye uchumi. Yaani mpaka Yesu aonekane kwenye uchumi, dharau zitaanza kupungua. Yesu akiingia kwa watoto, akaanza kuwaheshimisha watoto wako, maneno yanaanza kupungua. Yesu akiingia kwenye afya yako, akiichonga akaikarabati, dunia inaanza kukuheshimu. Umeweza kuunga wa chapati na wa maandazi ni wa ngano ile ile, kampuni ile ile moja, imetoka duka lile lile moja, inaweza ikakandwa nyumba moja, lakini mwenye chachu atajitofautisha baada ya nusu saa. Ile chachu kidogo ambayo leo itaachiliwa kwako haitakaa moyoni tu, itaanza kusafiri, itaanza kutembea, itaanza kugusa vilivyo nje, itaanza kugusa vilivyokuzunguka, itaanza kugusa wale wa nyumba yako. Pokea 10,000 yako ikiwa na chachu itakuwa inafanya kazi ya 100,000. Laki yako, laki ya mtu mwenye chachu inafanya kazi ya milioni. Milioni moja ya mtu mwenye chachu akiingiza kwenye mambo yake inafanya kazi ya mtu mwenye milioni 10. Ya kwake ina chachu, ina nguvu za kivita, ina nguvu za kushinda, ina nguvu za utajiri. Kwa maana imeandikwa, mimi ndimi Bwana nikupae nguvu za kupata utajiri. Tena imeandikwa na imenenwa, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Ufalme wake uje. Tuketi. Nimefurahi sana kufika Kahe. Sikuwa nimefahamu kumbe Kahe ni mbali namna hii, lakini bado mnang'ang'aniaga upako, mnakuja mpaka mjini kule. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nafikiri Kahe ni TPC kwa nyuma tu hapo, kumbe ni safari. Mungu awabariki sana.
Hamtabaki kama mlivyo katika jina la Yesu. Hamtabaki kama mlivyo katika jina la Yesu. Hamtabakia kama mlivyo katika jina la Yesu. Hamtabakia kama mlivyo katika jina la Yesu. Niliambiwa kuna watu wako nje kule. Kule nje mnaisikia sauti yangu sawa sawa? Kama unanisikia sema amina. Moja katika mifano ambayo Yesu alitumia kuelezea mfano wa vile ufalme wa Mungu unavyofanana ulikuwa ni mfano wa chachu. Sema chachu. Sauti yako yote sema tena chachu. Anasema unafananishwa na chachu. Moja kati ya chachu ambazo tunazitumia nafikiri ni kama hamira. Hamira inatumiwa kutengenezea kama chachu kwa ajili ya kutengenezea vitafunwa mbalimbali, si ndio? Sasa anasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mwanamke ambaye amechukua chachu kidogo akaificha chini ya pishi tatu, chini ya vyombo vitatu ama sufuria tatu, akazificha ndani kule, alafu na ule unga unapatikana pale juu yake, akauacha. Hakuna taarifa zozote kwamba kumefichwa kitu, lakini mwanamke ameficha chachu. Chachu hizo alizozificha, kwa hiyo ile chachu anasema imefichwa ndani ya pishi. Hakusema ameweka hadharani, ila anasema alificha, aliweka ndani bila taarifa. Lakini kwa sababu chachu ina tabia, anasema baada ya muda ile chachu kidogo ikawa imechachua donge zima. Tena ni miongoni mwa mifano ile aliyoitoa Bwana akielezea vile ufalme wa Mungu ulivyo na tabia ya kuenenda na kufanya kazi zake, kwamba ufalme wa Mungu unaweza ukaanza moyoni mwa mtu kwa kuamini, kwa kusadiki, na akawekewa kitu ndani ya moyo wake, kikawekwa, labda kimewekwa kwa njia ya imani, kwa njia ya maombi kama hivi, kwa njia ya ibada kama inayoendelea, kimefichwa ndani. Ulimwengu sasa hivi hauna taarifa kwamba kuna chachu inawekwa ndani yako, wala dunia haina taarifa kwamba kuna kitu cha kiungu kimewekwa ndani ya mtu fulani. Lakini anasema baada ya muda kidogo ikaja ikaonekana ile chachu kidogo imekwenda ikachachua donge zima. Nasema na mtu fulani hapo, mfano wake unaoendana na huo, anasema ufalme wa Mungu umefananishwa na punje ya haradali. Mtu mmoja mkulima aliichukua punje yake ya haradali, akaenda akaiweka, akaipanda kondeni. Tena si kwa kuipanda vizuri, bali kwa kuitupa. Na alipoitupa kule kondeni, Biblia inasema ikamea ikawa kama mboga za kondeni. Baadaye ikazidi kiwango cha mboga za kondeni, ikaenda ikawa kama mti katika konde.
na hatimaye ukawa mti mkubwa zaidi ya miti mingine, ukakimbiliwa na nyuni wote wa angani, wakaja wakakaa juu yake. Akieleza ni jinsi gani ufalme wa Mungu unapoingia ndani ya maisha ya mtu unavyoweza ukakuza ile mbegu ya kiungu kuanzia kiwango kidogo cha konde, kiwango kidogo cha mboga kondeni, mpaka kiwango cha mti wa kawaida, na baadaye mti ulio kimbilio la wanyama na ndege wote wa mwituni. Mfano wake unaofanana na huo akautoa tena hapo hapo, akasema tena ufalme wa Mungu unafanana na mtu mmoja mkulima aliyekwenda shambani, ni kibarua, aliyekwenda shambani kwa bwana wake kulima. Alipofika na tazama, akaona hazina iliyofichwa katika shamba lile. Akaenda rudi nyumbani, akauza vyote alivyokuwa navyo, akaenda akalinunua lile shamba lenye hazina ndani yake. Na utajiri mkubwa namna gani! Mfano unaofuatana na huo akautoa akasema tena ufalme wa Mungu unafanana na mvuvi aliyechukua juya akalitupa baharini, kisha akalivuta kutoka baharini. Anasema akapata kila aina ya samaki, wale walio wabaya akawatupa, wale walio wema akawachukua chomboni. Mfano tena unaofanana na huo, anaendelea mbele, anasema tena ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu mmoja aliye tajiri, aliyechukua talanta 5 akampa mtu mmoja, akachukua talanta 3 akampa mwingine, akachukua talanta 1 akampa na mwingine, akawaambia waende wakazifanyie kazi. Yule wa talanta 5 akaenda akawekeza akapata talanta 5 zaidi. Yule wa 3 kadhalika akawekeza akapata 3 zaidi. Yule wa 1 akaifukia ardhini. Saa yule bwana aliporudi akawaambia, leteni. Kila mmoja katika wale wawili, wa kwanza akamletea sehemu ya uwekezaji aliyopewa wa talanta zile na sehemu ya pili ya mavuno yake. Yule wa mwisho akasema, mimi ya kwangu niliificha mchangani, maana nilijua kwamba wewe ni mtu mbaya, unataka kuvuna mahali usipopanda, na nilijua kwamba una moyo mgumu. Ndipo yule bwana wake akamwambia, ulijua mimi nina moyo mgumu, navuna nisipopanda. Basi akawaamuru watumwa wake waende wakamwangamize, na kila mmoja aliyekuwa amepata talanta na mavuno yake akamweka juu ya miji inayolingana sawasawa na talanta yake. Mifano hii Yesu anazungumzia nini? Anataka tuuelewe ufalme wa Mungu, kwamba unaweza usije na vifaru vya kivita, unaweza usije na magari ya kutisha, unaweza usije na majumba ya haraka haraka, unaweza usije na miujiza ya pamoja ya kubadilisha maisha ya mtu kwa sekunde moja, lakini anatuhakikishia kwamba ufalme wa Mungu ukishaingia ndani ya maisha yetu ni chachu ya kudumu. Itaanza kubadilisha maisha hatua kwa hatua. Itaanza kubadilisha mambo hatua kwa hatua. Yaliyokuwa hayawezekani jana, leo yataanza kuwezekana. Yaliyokuwa hayafikiwi yataanza kufikiwa. Yaliyokuwa hayawezi kutokea yataanza kutokea. Yaliyokuwa hayawezekani yataanza kuwezekana. Nami nimekuja kama nabii wa Bwana, ninatangaza na ninatamka juu ya kichwa chako kwa mamlaka kuu na tukufu ya jina la Yesu. Yoyote ulioko hapa, ile chachu ya ufalme ianze kukukuza, ile chachu ya ufalme ianze kujiendeleza.
Ule ufalme uanze kuondoka kutoka moyoni mwako, uelekee mikono yako, uelekee hatua zako, uelekee biashara zako, uelekee uchumi wako, uelekee kazi zako, uelekee nyumba yako, uelekee ndoa yako, uelekee uzao wako. Piga kelele, sema napokea, napokea, napokea. Nasema na mtu fulani hapa. Nasema na mtu fulani hapa. Maadamu ile chachu ya ufalme imeshawekwa ndani yako, ukae ukijua itaendelea kukua, itaendelea kumea, itaendelea kuongezeka, itajitafutia nafasi. Weka mikono yako juu kabisa, sema ee Yesu. Sikusikii. Ee Yesu, ee Yesu, ninaiomba chachu yako ndani yangu ikaanze kuzidi, ikaongezeke, ikachachue donge zima, donge zima, donge zima la maisha yangu, donge zima la familia yangu, donge zima la biashara yangu, donge zima la nyumba yangu, katika jina la Yesu. Kaa kidogo, nasema na mtu fulani hapa. Nasema na mtu fulani hapa. Inapoingia ndani yako inaonekana ni kama kitu cha kawaida, na machoni pa watu wa dunia hii hawawezi wakaiona, maana inawekwa kana kwamba haikuwa na chochote. Ni chachu ile imewekwa na kuonekana kana kwamba huo unga hauna chochote ndani yake, maana chachu imefichwa chini yake. Kwa ukiuangalia unga wenye chachu na ule usio na chachu, kwa dakika za kwanza unafanana kabisa. Ukiuangalia unga uliokwisha kutiwa chachu na ule ambao haujatiwa chachu unalingana dakika za kwanza, unalingana kabisa. Lakini na kuomba uupe muda ule uliotiwa chachu, utashangaa unaanza kukua kuliko ule ambao hauna chachu, unaanza kuongezeka kuliko ule uliokuwa hauna chachu, unaanza kuzidi ule ambao haukuwa na chachu. Nami natabiri juu ya kichwa chako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hii neema ulioijilia ikukuze, hii neema ulioijilia ikuongeze, hii neema ulioijilia ikuzidishe. Pokea neema ya kutofautishwa na ulimwengu. Uzidi mboga za kondeni, uzidi kiwango cha duniani, uwazidi wana wa ulimwengu huu, uwazidi watu wa ulimwengu huu, uzidi giza la dunia hii, uwazidi wafanyabiashara wasio na chachu, uwazidi wakulima wenzio wasio na chachu, uwazidi wafanyakazi wasio na chachu, uwazidi wafanyabiashara wasio na chachu, uwazidi watendaji wasio na chachu, uwazidi wanasiasa wasio na chachu, uwazidi wafanyabiashara wasio na chachu, uwazidi wanafunzi wasio na chachu, uwazidi wawekezaji wasio na chachu, uwazidi wanadamu wasio na chachu. Maana ule wenye chachu unaongezeka, maana ule wenye chachu unazidi, maana ule wenye chachu unakuwa, maana ule wenye chachu unaongezeka. Na tabiri ongezeko kuanzia leo, huo uchumi na uongezeke. 10,000 yako iwe na chachu, ifanye mambo ya 100,000. 100,000 yako iwe na chachu, ifanye mambo ya milioni. Milioni yako iwe na chachu, ifanye mambo ya milioni 10. Milioni 10 yako iwe na chachu, ifanye mambo ya milioni 100. Milioni 100 yako iwe na chachu, ifanye mambo ya bilioni. Pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. Chachu kidogo huchachua donge zima.
Nasema na mtu fulani hapa, Mungu na aweke chachu saa hii kwenye hiyo kazi yako ulionayo, kwenye hiyo mashamba yako ulionayo, kwenye hiyo biashara yako ulionayo, hiyo miradi ya ufugaji ulionayo, hiyo miradi ya kilimo ulionayo, huo uchumi ulionao, huo mshahara ulionao, usikose chachu ya Bwana, usikose chachu ya Bwana, usikose chachu ya ufalme. Pokea, pokea. Mwambie mwenzako, chachu kidogo itachachua donge zima. Kilichowekwa ndani yako na Kristo ni ule uhai, na ameuficha kwenye roho yako. Dunia ikikuangalia wewe na wale ambao hawana lile neno la uzima, kama mnafanana, lakini tafadhali wakupe muda kidogo, watajua kwamba wewe sio kama wao, biashara yako sio kama ya kwao, ndoa yako sio ndoa zao, hata watoto wenu ni kama wanafanana, ni kama watoto wenu wana hali zinazoendana, ila wakwako wanawekewa chachu. Hawatakuwa kama watoto wa ulimwengu, hawatakuwa kama watoto wa dunia hii. Wao watafundishwa na Bwana, wao watalelewa na Bwana, wao watafanikishwa na Bwana, wao watapiganiwa na Bwana. Sema chachu kidogo kwa watoto wangu, chachu kidogo kwenye ndoa yangu, chachu kidogo kwenye familia yangu. Itofautishe kati ya mwenye chachu na asiye nayo katika jina. Ndio, sema ndivyo ilivyo. Haina kikao. Kaa kidogo, mwambie mwenzako ni kama tunafanana, ila usijidanganye, huu ni mtego. Ni kama mwambie mwenzako ni kama tunafanana kabisa, wote ni Watanzania, ila mwenzako nina chachu. Nipe muda kidogo tu, utaanza kuona ninajaa, utaanza kuona ninazidi, utaanza kuona ninaongezeka. Hey! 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 Pokea hiyo biashara iongezeke. Ninaiwekea chachu ya neno la kinabii. Hiyo biashara iongezeke. Ninaiwekea chachu ya kiroho, wa uchumi uongezeke. Hiyo biashara iongezeke, hiyo kazi iongezeke. Pokea. Mwambie mwenzako sio ukadanganywa. Unga wa chapati na wa maandazi wote ni wa ngano, na unaweza ukakandwa kwenye nyumba moja, kwenye dishi moja, lakini mmoja una chachu na mwingine hauna. Nipe muda ndio utanielewa. Wakupe muda ndio watakuelewa. Haraka ya nini? Wakupe muda ndio watafanya nini? Kaa kidogo. Si ndivyo anavyosema ile mbegu ya haradali. Anasema ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ilipoota kondeni, anasema ikawa mboga za wapi? Za kondeni. Inaonekana yenyewe ni mchicha kama mchicha mwingine, lakini ipe muda ndio utajua huu sio mchicha. Ni mti mkubwa wa kukimbiliwa, ni mti mkubwa wa kutegemewa, ni mti mkubwa wa kutumainiwa. Mwambie mwenzako usiniangalie hivyo, mimi sio mboga. Nipe muda ndio utaelewa. Huu ni mti wa kutumainiwa, huu ni mti wa kutegemewa, huu ni mti wa kukimbiliwa. Tai watakaa juu yake, wanyama watakaa chini yake. Utakuwa mti wa kukimbiliwa. Ingawa kwa hatua hii unaonekana kama nini? Kama mboga za kondeni. Kaa kidogo. Mwambie mwenzako usinikatie tamaa, acha kunichuma.
Mimi sio mboga. Nipe muda, utajua ya kwamba kuna chachu ndani yangu. Nisikilize, utaenda kuliko jirani alikoenda, wanao watafika kuliko watoto wao walikoenda fika. Uchumi wako utaenda kuliko uchumi wao ulikoenda, maana wewe una chachu, wewe una chachu, wewe una chachu, wewe una chachu, una chachu wewe. Nasema na mtu fulani hapa, ufalme wake uje. Wewe una chachu. Dakika za mwanzo ni kama mnafanana. Anasema ule mharadali ukaonekana ni kama mboga za wapi? Za kondeni. Kumbe haradali ina kitu ndani yake, inaenda mbali, ila itapita mapito ya mchicha, itapita mapito ya Chinese, itapita mapito ya mnafu, lakini sio mnafu, sio mchicha, sio maboga, sio majani, ni mti wa kutegemewa. Ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo kwetu. Nami natabiri juu ya kichwa chako. Shalabayabaya, jakayatayaba, rapayabalato, zekelabayabo, salatiyapaya, makayatayaba, rapayababo, shalabayabos. Imani yako ikutofautishe, imani yako ikutofautishe, ibada zako zikutofautishe, ibada zako zikutofautishe, maombi yako yakutofautishe. Hautazidiwa na wapagani wewe, utazidi zaidi ya wapagani katika jina la Yesu. Woo! Kaa kidogo, ufalme wake uje. Sema, Bwana Yesu, ninaomba chachu yako ulioificha ndani yangu ienee, isiishie moyoni tu. Unajua dunia inatuchezea kwa sababu inatuona sisi tunafanana na dunia. Mpaka udhihirishe kile kitu kilichofichwa kule ndani kianze kuingia kwenye uchumi. Yaani mpaka Yesu aonekane kwenye uchumi, dharau zitaanza kupungua. Yesu akiingia kwa watoto, akaanza kuwaheshimisha watoto wako, maneno yanaanza kupungua. Yesu akiingia kwenye afya yako, akiichonga akaikarabati, dunia inaanza kukuheshimu. Ile chachu kidogo ambayo leo itaachiliwa kwako haitakaa moyoni tu, itaanza kusafiri, itaanza kutembea, itaanza kugusa vilivyo nje, itaanza kugusa vilivyokuzunguka, itaanza kugusa wale wa nyumba yako. Pokea! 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 Hiyo chachu na ikuinue, hiyo chachu ikutofautishe, hiyo chachu ikuheshimishe, hiyo chachu ikubarikie, hiyo chachu ikubadilishe, hiyo chachu ikutumikie, hiyo chachu ikubadilishe, hiyo chachu ikutofautishe. Kaa kidogo. Nasema na mfani hapa, nasema na mfani hapa. Mwombe mwenzako unga wa chapati na wa maandazi ni wa ngano ile ile, kampuni ile ile moja, imetoka duka lile lile moja, inaweza ikakandwa nyumba moja, lakini mwenye chachu atajitofautisha baada ya nusu saa. Mwenye chachu atajitofautisha baada ya nusu saa kwamba yeye sio wa kawaida. Ukiweka nusu kilo unapata kilo na nusu.
Yako ikiwa na chachu itakuwa inafanya kazi ya 100,000. Laki yako, laki ya mtu mwenye chachu inafanya kazi ya milioni. Milioni 1 ya mtu mwenye chachu akiingiza kwenye mambo yake inafanya kazi ya mtu mwenye milioni 10. Ya kwake ina chachu, ina nguvu za kivita, ina nguvu za kushinda, ina nguvu za utajiri. Kwa maana imeandikwa, mimi ndimi Bwana nikupae nguvu za kupata utajiri. Tena imeandikwa na imenenwa, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Na tabiri kwenye kila moja yako kuwe na 1,000. Kwenye kila 1,000 wako iwe ni nguvu ya 10,000. Kwenye kila 10,000 iwe na nguvu ya laki. Kwenye kila 100,000 uwe na nguvu ya milioni. Kwenye kila milioni uwe na nguvu ya milioni 10. Kwenye kila milioni 10 matokeo ya milioni 100. Kila milioni 100 matokeo ya bilioni. Pokea! Kaa kidogo. Nasema na mtu fulani hapa. Nasema na mtu fulani hapa. Nasema na mtu fulani hapa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema mmoja wetu anafukuza 1,000. Wawili wetu wanafukuza ngapi? 10,000. Mara mbili zaidi au mara 10 zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake kuna neema ya kiungu. Nyuma yake kuna Roho wa Mungu. Nyuma yake kuna Roho wa Mungu. Nyuma yake kuna mamlaka ya ishara, ajabu na miujiza. Alifichiwa chachu kidogo, inaanzia moyoni ila haifii moyoni, inaendelea kwenye maisha yake yote. Kaa kidogo, nasema na mtu fulani hapa. Nasema na mtu fulani hapa. Biblia inasema wakamkamata Paulo na Sila, wakamtupa kwenye gereza la Filipi kule. Akawekwa ndani akiwa amefungwa wote wawili na wafungwa wengine wote, pingu za mikono na za miguuni. Wakawa kama wafungwa wengine wote, ila Paulo na Sila walionekana wao wana mapambio. Hivi unajua dunia haiwezi ikaona kile Mungu anachokuwekea mpaka baadaye matokeo yakionekana ndio unaanza kushangaa, he, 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 huyu vipi? Ametoka wapi? Hizi pesa zinatoka wapi? Haya mafanikio yanatoka wapi? Wanasema lakini Paulo na Sila wakawa wakiimba na kusali na wafungwa wengine wakawasikiliza. Kwa dunia inachosikia huko nje haioni chachu, inasikia ni mapambio na kusali. Haioni. Dunia iko gizani, ikikuangalia haikuoni wala haikuelewi. Inasema kwa hiyo na wewe ni mtu wa mapambio na kusali. Yenyewe inaishia kwenye mapambio na nini? Anasema wakawa wakiimba na kuomba, wafungwa wengine wakafanya nini? Wakawasikiliza. Anapiga bia yake huko anakusikiliza. Anakula muhogo wake huko anafanya nini? Anakusikiliza. Maandiko yanasema kile kilichokuwa ndani yao hakikuishia pale moyoni, kikaelekea kwenye mikono, kikakuta zile pingu kikazikata. Kile kilichokuwa moyoni mwao kilipomalizana na mikono kikashuka miguuni, kikakuta pingu za miguu kikakata. Kikawaangalia wote waliokuwa kwenye mle gereza, wote wana pingu za mikono na miguu, vikakatwa, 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 vikakatwa. Yeyote uliyekuja na vifungo leo vinakatwa. Vifungo vya laana vinakatwa. Vifungo vya dhambi vinakatwa. Vifungo vya ulevi vinakatwa.
Vifungo vya uharibifu vinakatwa. Vifungo vya madeni vinakatwa. Vifungo vya ndoa vinakatwa. Kutokuolewa kunakatwa. Kutokuoa kunakatwa. Uharibifu unakatwa. Sema kata kata. Kata kata. Chachu ya Bwana, kata hivi vifungo katika jina la Yesu. Kaa kidogo. Ulipomaliza kukata, kila mtu amefunguliwa. Maandiko yanasema ukaangalia, ukakuta malango yamefungwa kwa makomeo mazito. Maandiko yanasema zile nguvu zikakata yale makomeo, ukafungua malango ya magereza, ukatikisa mpaka misingi ya gereza likatikisika. Mkuu wa gereza alipoyaona hayo akakimbia. Alipoyaona akatoa upanga wake akataka kujiua. Hivi unajua kuna watu wanakuchukulia kawaida, lakini unapoanza kufanikiwa wanatafuta pa kwenda kuishi. Wataficha wapi uso wao? Maana walisema hautaenda kokote. Wataficha wapi nyuso zao? Na walisema wewe ni mtu wa chini. Wataficha wapi nyuso zao? Na walisema wewe sio lolote wala sio chochote. Wataficha wapi nyuso zao? Na walisema wewe umepata tamaa, wewe umeisha, wewe umeishiwa, umekwisha kuchoka. Wataficha wapi nyuso zao? Kaa kidogo. Maandiko yanasema akafuta upanga akataka kujiangamiza. Paulo akamwambia usijidhuru, tuko hapa, utajiua mwenyewe. Usijiue tukiwa hapa, maana mtaonekana wafungwa ndio waliomuua nani? Askari. Tuko hapa, usijidhuru, utatafuta pa kujinyongea. Tukiwepo hapa hakuna mtu akufa hapa. Sema katika jina la Yesu, ile chachu moyoni mwangu ikabiliane na vifungo vyangu, misingi ya mateso yangu, misingi ya gereza, misingi ya dhiki, misingi ya shida, misingi ya mateso itikiswe na machuma yake, makomeo yake, machuma yake na mapingo yake yakatwe, magereza yake yatikiswe na malango yake yafunguke na vifungo vyao vikatike katika jina la Yesu. Ile neema inaanzia moyoni, lakini haiishii moyoni. Nasema ile neema inaanzia moyoni, lakini haiishii moyoni. Itaelekea kwenye biashara, itaelekea kwenye ndoa. Na hapo ndio dunia haitaki. Dunia inataka mbaki na chachu moyoni tu. Nasema mbona mnawaombea watu wafanikiwe? Usimwombee mtu afanikiwe, mwambie tu aende mbinguni. Maandiko yanasema bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Kwa hiyo ukishapata ufalme wa Mungu, kinachofuata ni kutafuta mengine yote. Nasema na mtu fulani hapo, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Sasa ukishampata Yesu, unataka tukufanyaje? Tuendelee kukutuhumu? Yawezekana wewe ni mchawi. Kama umeshakuja kwa Yesu, lazima tuangalie kifungo chochote lazima kikatwe, kiondolewe, kivunjwe, ili uwe huru kweli kweli. Yesu haishi moyoni tu. Yesu lazima aende shambani, afungue shamba lako. Aende kwenye ofisi yako, aifungue ofisi yako. Aende kwenye biashara yako, aifungue biashara yako. Aende kwenye elimu yako, aifungue elimu yako. Aende kwenye ndoa yako, aifungue ndoa yako. Aende kwenye kazi zako, azifungue kazi zako. Pokea! Nasema na mtu fulani hapa, mwombe mwenzako, Yesu aishi moyoni tu. Mikono imefungwa, Isipokee pesa, ataenda na mikononi, ataifungua, itafanikiwa. Ataenda na miguuni, atafungua, utafanikiwa. Ili uende mbali, ili ufike mbali, ili ubarikiwe. Pokea! Mwambie mwenzako, si moyoni tu, hata mikononi, miguuni, ofisini, kazini, kwenye miradi ya maendeleo, anaelekea na huko. Yesu wangu si wa moyoni tu, anaanzia moyoni ila haishi moyoni tu. Ataenda mpaka miisho ya dunia, ataamrisha mpaka wafalme kwa ajili yako, ataamrisha wakuu kwa ajili yako. Pokea! Kaa kidogo. Kule nje unaisikia sauti yangu? Kule nje unaisikia sauti yangu sawa sawa? Sema Bwana Yesu nisaidie. Chachu kidogo ichachue donge zima. Sikusikii. Chachu kidogo ichachue donge zima. Chachu kidogo ichachue donge zima. Ichachue maisha yote. Ichachue mfumo mzima. Ichachue kila anayenihusu, kila kinachonihusu, kila anayenihusu, katika jina la Yesu. Makofi ya Yesu yameenda wapi? Uko hapa ama umetoweka? Simama nikuombee sasa. Yesu wetu anaanzia moyoni. Nitakuwa nikipita nikiomba. Napoanza kuomba usiondoke, maana nitakuwa nimeingia kwenye ufalme, kwenye eneo la vita. Hakikisha mpaka vita imeisha na nimetangaza ushindi wa mwisho. Amen. Ama umekuja ili uondoke haraka? Umekuja donge zima lichachuke, si ndio? Donge zima lichachuke. Yesu ajae moyoni, aende akague mifuko iliyotoboka aishone, ajaze hazina katika hazina zako, aende kwa watoto wako amkague mmoja baada ya mwingine, wa kwanza mpaka wa mwisho, amkarabati, amtengeneze, aangalie nyumba yako aikarabati, aitengeneze, uchumi wako ukarabati, autengeneze. Donge lote lazima lichachuke leo. Sema donge zima. Sikusikii. Donge zima sharti lichachuke katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Yesu akutoe vitani. Yesu akutoe vitani. Yesu akutoe vitani. Kamba zilizofunga maisha yako zinakatwa katika jina la Yesu. Vifungo vikatike. Ukiombewa jikague yale Yesu aliyokufanyia. Vifungo vikatwe. Vifungo vikatwe. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Mwinue. Na kuamrisha. 1, 2, 3. Toka. Mwache.
Kubwa unaweza Yesu.
Fire in the name of Jesus.
Baba, Mungu wako ameanza kufanya maajabu.
Mama huyu anamtukuza Mungu wako Baba, anasema Kwa muda mrefu sana ameteseka na presha ambayo ilikuwa inamletea maumivu ya kichwa. Sasa hivi baada ya kuombewa anasema yale maumivu yamepotea kabisa, anajisikia vizuri kabisa baba.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na pressure isiyoshuka, mishipa ya moyo, nilishafanywa operation ya moyo Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete. Kwa hiyo nilipokuja hapa nilikuwa najisikia mishipa yote inauma, kichwa kinauma, pressure sasa hivi haishuki, lakini nimekuja hapa mishipa yote sasa hivi haiumi tena na kichwa hakiumi.
Thank you Lord.
Unaweza kufanya, unawe Bwana unaweza, una
Jikague unapoombewa, jikague unapoombewa, uniambie Yesu amefanya nini.
Sina haraka kuondoka mbele zako.
Mighty name of Jesus. Mwachie. Umemfanya nini huyu? Umemfanya nini? Umemfanya nini? Umemfanya nini huyu? Chukua vifungo vyako, chukua shida zako na mateso yako, umwache aende. 1, 2, 3, go! Mighty name of Jesus. Mwache huyu. Nipe maji. Maji. Mwache huyu, sio mtumwa wako tena.
Huyu tangia kuzaliwa alikuwa haoni.
Alikuwa haoni.
Lakini baada ya kuwekewa vazi la ishara na miujiza, anaona, anatazama, na alikuwa haoni kabisa.
ndio, ndio, Alikuwa haoni kabisa Mzazi wake yuko wapi?
tangia kuzaliwa. Mzazi wake yuko hapa baba.
Karabagazoseketayabados.
Dada huyu aliyesimama mahali hapa alikuwa hasikii masikio yake.
Alikuwa hasikii.
Na pia alikuwa ameparalyze upande mmoja.
Alikuwa amepooza upande mmoja.
Ndiyo baba, lakini baada ya mguso mmoja wa nabii wa Mungu Dr. Peter Ikera, sasa anasikia ile hali ya kuparalyze haipo tena, mikono ilikuwa inakufa ganzi, ile ganzi imeondoka. Anamshukuru Mungu wa Koem, Mungu wa baba yetu Dr.
Makofi ya Yesu yameenda wapi?
Peter Ikera.
Kaka huyu amekuja ni zaidi ya mwezi sasa, alipatwa na ukichaa, anakimbizwa na vitu, na palikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinamchoma mwili wake mzima kama moto. Anasema baada tu ya kuja madhabahuni hapa umemwombea, vile vitu vimeondoka. Ndugu yake anashangaa ule ukichaa haupo tena, walikuwa wanamfungia ndani, ila Mungu wako amemfungua sasa hivi baba.
Alikuwa amefungiwa ndani.
Alikuwa amefungiwa ndani baba.
Saa hii amekuja anaona kichaa imeondoka.
Saa hii anasema hasikii tena vitu vinavyomchoma wala watu wanaomkimbiza.
Makofi yameenda wapi ya Bwana Yesu?
Mama huyu alikuwa na kensa kwenye koo.
Kensa ya koo.
Na Jumapili iliyopita alikuja hapa ukamwekea mkono, akarudi KCMC kwenda kupima.
Ndio.
Madaktari wanaitafuta ile kensa hawaioni. Amekuja hapa kumshangilia na kumtukuza Mungu wa baba yetu Dr. Peter Ikera.
Kensa imeondoka.
Kensa imeondoka baba.
Makofi ya Yesu wapi?
Mama huyu tangia 2015 ameteseka na HIV, lakini alipokuja hapa madhabahuni na kumwombea aliweza kupokea uponyaji wake, na saa hii anamtukuza Mungu wa madhabahu ya Koem.
Mateso ya kujirudia baba yamedondoka baada ya mama huyu kuja madhabahuni. Alikuwa akisumbuliwa na vichomi ndani ya mwaka mmoja na kuumwa na kichwa, lakini alivyokanyaga siku ya leo madhabahuni, Mungu wa madhabahu ya Koem amemfungua mama huyu.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, Comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi, pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera, ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.